Na naongea tu hapa ili kusaidia watu. Mimi naongea tu hapa watu wapate msaada. Naongea tu wapate msaada. Imani, juzi mliona watu fulani kule kanisa limefungwa, si ndio? Kabisa ukaona mtu anapigwa mpaka anatoka nini? Madamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyu kiongozi huyu amekatwa kitu, yani tena sio kiongozi mkubwa, sio yule mkubwa. Hawa wale wasaidizi wale hawana nini, hawawezi kuzaa, yaani hawawezi kujua wafanye nini kingine. Badala yake tushike bango tuende tuseme uhuru wa kuabudu. Mimi sikatai kwamba ni kweli uhuru wa wadai, si ndio? Lakini kwa njia gani? Sio kwa njia watu washikwe wawekwe wapi ndani, sio kwa njia hiyo. Maanake huyu msaidizi kiongozi huyu hana nyeti, yani hawezi kuzaa. Kuzaa nini? Unazaa kwa nini? Kwa neno kwamba hana idea afanye nini. Leo nimeona kabisa wanaabudu mahali fulani, askari wamepanda hivi, wamepanda kabisa hivi. Nasema hapa kuna shida kabisa. Nikaona leo wameenda madhabahu nyingine, ni makosa, makosa. Wameenda madhabahu nyingine, wamekaa pale wanaabudu. Sasa hawa wanakosea, wanakosea. Yaani nikatamani ningekuwa labda msaidizi wa yule mzee. Yaani nilitamani kwamba mimi ningekuwa msaidizi wa yule baba ili niwashauri kwamba hii mambo haiendagi hivi. Huwezi changanya madhabahu. Yaani sasa hivi hapa itokee sasa hivi hapa kanisa hili la kwetu hapa lifungwe, si ndio? Alafu niwaambieje sasa, muhamie watu wapi? KKT. Makosa, makosa. Au hamieni labda kwa nani, labda Katoliki au nani huyu hapa huyu Sauti ya Yesu, labda hamieni pale. Makosa, makosa. Kila madhabahu ina nguvu yake. Sasa wale wameingia pale KKM, wamekaa pale wamekosea kabisa, makosa. Hawa tayari hawana nyeti, hawa hawawezi kuzaa, hawa washaibiwa siku nyingi sana. Kuna njia nyingi za kuabudu. Okay, hebu nitoe mfano, si ndio? Haya, wanapa mfano sema yaani haya kwa sababu tumefungiwa hatuwezi kuabudu kila Jumapili, si ndio? Basi kila mwezi tukutane mlima fulani, maombi ya kufunga. Wangezuiliwa? Hawezi kuzuiliwa. Lakini wana mtu ambaye hana nini? Hana kitu. Haleluya. Yaani huyu mtu hawezi kuzaa. Hawezi. Mmefungwa nani? Hata kipindi cha nini cha Ukristo, Warumi hawa walifunga nini makanisa? Ikawaje? Wanaenda nyumbani kwa Petro, wanakaa pale, wanaomba pale, lakini hawajaingia barabarani. Kwa mwisho wa siku nyinyi hamwabudu serikali, si ndio? Mnaabudu Mungu. Sasa ukiwa hauna production system, yaani hauna haya mambo haya, wewe utawayawaya na hii dunia, utabanwa huku, hauna idea, unaingia tu unapigana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona hawa watoto wanazama. Mimi nasema ukweli, mimi nasema ukweli kabisa. Tuna wachungaji wana umri mkubwa, lakini kiroho ni watoto. Piga akili, mtoto anaongoza mtoto. Hebu fikiria, watu wataumia, lazima waumie. Hebu piga akili tu, mtoto ndio akuongoze. Hebu fikiria tu, yaani ukiona watu wanaumia, ujue anayewaongoza ana utoto, ni mkubwa mwilini, miaka 70, 60, 50 ngapi, lakini kiroho ni mtoto. Maana mkubwa hawezi. Okay. Sijui navuka mipaka. Haleluya. Yaani ili kujua kabisa mimi ni baba, sawa. Angalia watu wangu hawawezi kuumia, hawawezi kuumia. Mtu ajiumize mwenyewe.
Lakini akiwa kwangu hawezi kuumia. Kwa sababu gani? Nitafanya kila namna kabla hujaumia tu, nimeshaona. Jamani, hata hapa sinaona sio kila mtu anaingia hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nishaona kwamba kuna vitu hapa nikiviruhusu tu, kuna watu hapa wataumia mno. Kuna watu kabisa hapa kwenye audio, kwenye video, huyu Mungu wamshika katika kweli. Nikiruhusu hawa na hawa hapa, hawa wanaumia hawa, kwa nazuia. Haya, mtoto huwa anaangalia nini? Chakula, ale ashibe tu, yaani hivyo, apewe pipi, apewe juisi, hivyo. Kuna wachungaji wao ni hela tu wanaangalia, ni hela tu, pesa tu, pesa tu, wako hivyo. Si tu wachungaji, wako mpaka viongozi hivyo hivyo, wanaangalia nini? Pesa tu, yaani hivyo tu, mshahara tu. Kiroho kuna nini? Kids. Kuna utoto huko hapo.